Mwaka 2024 unatajwa kuwa ni mwaka wa mateso katika Mashariki ya Kati, na mwaka huu utakumbukwa kutokana na vita kati ya Israel na makundi mbalimbali wapiganaji, lakini pia na baadhi ya mataifa katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Mwaka huo wa 2024 ulithibitisha dhana ya zamani kwamba Mashariki ya Kati ni makao ya kudumu ya ukosefu wa utulivu na ugomvi na mfululizo wa mizozo ya wanamgambo dhidi ya serikali, serikali dhidi ya serikali na kambi dhidi ya kambi inayokumba eneo hilo. Karibu yote ilihusisha Israel. Hata hivyo, mwaka 2023 katika Mashariki ya Kati mgogoro umeongezeka kila kukicha, na mgogoro huu ulianza mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Mgogoro huu ulihusisha makundi pamoja na serikali ya Israel. Kwanza, mgogoro huu ulihusisha Israel dhidi ya Hamas. Awamu ya kwanza ya motomoto ya mzozo wa kudumu kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Palestina Hamas ulizuka Oktoba 7 mwaka 2023, uliendelea bila kusitishwa hadi 2024, huku mazungumzo ya kusitisha mapigano yakiendelea na mzozo huo ukiendelea kupoteza maisha ya watu zaidi ya 45,000, wengi wao wakiwa ni raia wa Gaza hadi sasa na mamia ya majeshi ya IDF. Nadhani mwaka 2025 utakuwa mwaka ambao utawala wa Israel utakabiliana na ulimwengu unaouona kuwa usio halali kwa sababu ya tabia yake ya mauaji ya halaiki na mauaji ya watu wa Gaza. Mchambuzi mashuhuri wa kisiasa wa Iran na Marekani Mohamed Marandi aliliambia shirika la habari la Sputnik la nchini Urusi. Imekuwa ikiendelea kwa karibu miezi 15 sasa, na Magharibi inaunga mkono kikamilifu. Wanaendelea kutoa silaha, risasi, habari za kisiasa na usaidizi wa vyombo vya habari kwa mashambulizi haya ya kinyama na ya kinyama zaidi, Marandi aliendelea kuelezea. Hata hivyo, mwaka 2024 kumekuwa na operesheni kadhaa ambazo zimekuwa zikifanyika, lakini zaidi ilitokea ni vita baina ya Israel dhidi ya kundi la wapiganaji la Hizbullah. Mwaka huo wa 2024 pia utakumbukwa kama mwaka ambao Israel ilishambulia Hizbullah, ikianzisha kampeni kubwa ya ulipuaji wa mabomu na uvamizi wa ardhini kusini mwa Lebanon, ikiwalenga viongozi wa wanamgambo hao waliokuwa huko nchini Lebanon. Na Israel ilipambana kumuua mkuu wao Hassan Nasrallah katika shambulio la anga la mwezi Septemba. Inanikumbusha hali baada ya mlipuko wa bandari ya Beirut ambao ulifanyika mnamo Agasti mwaka 2020. Mchambuzi wa kisiasa wa Beirut Yahya Tashjian alisema kuhusu mashambulizi ya Pega. Kulikuwa na hofu mitaani, watu hawakujua kilichotokea hadi usiku wa manane. Haya hayakuwa tu mauaji yaliyolengwa, lakini maandalizi ya vita. Kwanza walianza na mashambulizi ya kisaikolojia, kupenya kwa akili, na kisha ilikuwa vita vya nje. Kitongoji cha kusini cha Beirut kilikuwa karibu kuharibiwa kusini mwa Lebanon, ambapo vijiji vya mpaka viliharibiwa kabisa, Tashjian alisema. Hata hivyo, ukiachana na mapambano ya Israel dhidi ya Hizbullah, lakini kulikuwa na mapambano mengine ya Israel dhidi ya Iran. Mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka ambao wengi walitarajia kwamba vita ingekuwa ni kubwa zaidi. Ni baada ya Iran kuamua kurusha zaidi ya makombora 200 nchini Israel, ambapo mzozo huo ulikuwa wa moja kwa moja sasa kati ya Iran na Israel, na shambulio dhidi ya ubalozi wa Iran huko Damascus Aprili mosi mwaka 2024 ndio ambalo limekuja kusababisha jibu kubwa la drone na kombora la Iran na mauaji ya Hizbullah. Hata hivyo, baada ya kurushwa kwa makombora hayo zaidi ya 200 ya Iran ambayo inadaiwa kwamba yaliweza kupenya ulinzi wa anga wa Israel, Israel iliapa kulipiza kisasi, na mnamo Oktoba 26 Israel ililipiza kisasi na inadaiwa kwamba baadhi ya watu waliuawa. Lakini mgogoro mwingine katika Mashariki ya Kati ni Israel dhidi ya Syria, ambapo mashambulizi ya kushtukiza ya wanamgambo kaskazini mashariki mwa Syria mwishoni mwa Novemba yalimea ulinzi haraka na kupelekea kuporomoka kwa serikali ya Assad. Israel ilichukua fursa ya machafuko hayo kwa kumiliki maeneo mengi ya kusini mwa Syria na kufuta akiba kubwa ya vifaa ikiwa ni pamoja na ulinzi wa anga wenye nguvu wa taifa hilo. Kwa mashambulizi dhidi ya mashirika ya Iran, kimsingi wa Israel walijaribu kukata mbawa za kijeshi za Iran ili kuitenga Iran katika eneo hilo la Syria. Lakini kubwa zaidi ni wakati huu ambapo bado kuna mzozo unaozidi kuendelea na kumea kati ya Israel na kundi la Wahouthi, na mzozo huu ulianza tangu mwaka 2024.
Mwaka 2024 ulizua mgogoro ambapo Wahouthi wa Yemen waliamua kurusha makombora kwa kile walichotaja kwamba ni katika kuitetea nchi ya Palestine ambayo imekuwa ikirushiwa makombora mara kwa mara dhidi na nchi hiyo ya Israel. Hili liliwafanya Wahouthi kuendelea na urushaji wa makombora na kwa kiasi kikubwa hadi katika mwaka huu wa 2025 mnamo Januari mosi, Wahouthi waliendeleza operesheni zao katika kukabiliana na Israel. Hata hivyo, mwaka 2025 unatajwa kwamba huenda ukawa ni mwaka wa amani katika Mashariki ya Kati, hasa baada ya kuingia madarakani kwa rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump ambaye mnamo Januari 20 ataapishwa na kuwa rais wa taifa hilo la Marekani. Na wachambuzi wa mambo wanadai kwamba pengine ataweza kuhakikisha mzozo unaweza ukapungua baina ya Israel na kambi mbalimbali za wapiganaji katika eneo la Mashariki ya Kati. Lakini pia inadaiwa kwamba pengine Israel inaweza ikashauriana na utawala mpya wa Marekani wa rais mteule Donald Trump kwamba hali hii inapaswa kupungua, kwani imegharimu maisha ya watu wengi, lakini imeweza kusababisha changamoto kubwa katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Mtazamaji wa The World News, kuna mambo mengi ambayo yametokea katika mwaka wa 2024 kutokana na vita ambavyo vilianzishwa mwaka 2023 baada ya Hamas kuanzisha mashambulizi ambapo ilidaiwa kwamba waliua karibia watu 1200 na kuteka zaidi ya watu 250 kutoka nchini Israel, na hivyo IDF, jeshi la Israel, likachukua jukumu muhimu la kuweza kupambana na kundi hilo la wapiganaji la Hamas, na hili ndio iliyokuja kusababisha makundi mengine kuanza operesheni zao wakidai kwamba wanaitetea Hamas na wanatetea Wapalestina. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, tutakujuza mambo mengi yanayojiri duniani. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia.